TGNP yafungua kituo cha taarifa na maarifa katika kata ya Haubi wilayani Kondoa. Ufunguzi huo umefanyika mara baada ya mtandao wa jinsia Tanzania kufanya mafunzo na waraghabishi kwa takriban siku 14. Mtaalamu wa masuala ya jinsia kutoka TGNP Anna Grace Rombiza ameeleza lengo la kufika wilayani Kondoa na kufungua kituo cha taarifa na maarifa. Amesema ni kuweza kuibua na kuchambua ukatili unaofanyika katika jamii na kuwapatia elimu ya ukatili wa jinsia na kufahamu madhara yake.
Lakini katika kufanya hivyo pia ni kujaribu kuibua na kuchambua kwa kina kwa nini ukatili huu upo ndani ya jamii na madhara yake, lakini pia kuangalia sababu za kina zinazopelekea ukatili huu na kujaribu kuona namna gani wanashughulikia. Kama ulivyoona katika mipango kazi yao, tunasema ukatili upo kutokana labda na mila na taratibu za kila siku ambazo zinaamini nafasi ya mwanamke kwamba ni dhaifu au ni ya chini ndani ya jamii, na hivyo unakuta labda mtoto hasomi shule, lakini pia kuna vipigo, lakini kuna mambo mengi sana, masuala ya ukatili wa kiuchumi. Lakini sasa tunapokuwa ndani ya jamii, kama huduma zile hazifiki vizuri, zinapelekea ule ukatili kuwa mkali zaidi kwa watu. Yaani maanake ni kwamba watu wanagandamizwa kwa kukosa huduma fulani za jamii, lakini wanapogandamizwa hawaumii wote kwa usawa ule mmoja, wanawake ndio wanabeba ule mzigo mkubwa zaidi.
Na hapa nafafanua juu ya mwingiliano wa majukumu kati ya waraghabishi na baadhi ya watumishi wa umma.
Kwa hiyo kama unavyoweza kuona, utaweza ukajiuliza kwamba sasa swala la maji, swala la uongozi linahusiana vipi? Hivi vyote ni vile tunavyosema ni viwezeshi katika kupunguza makali ya ukatili huu. Mwanamke anapotembea mwendo mrefu sana wakati ameachiwa mzigo mkubwa wa familia, inamuumiza mara mbili.
Wakati huo huo, wakazi wa Kondoa wametakiwa kushiriki katika mikutano ya kijiji ili kujadiliana na kuleta maendeleo katika jamii na pia kuacha imani potofu pindi miradi inapokuja ikiwemo mradi wa TASAF. Rai hiyo imetolewa na kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa ndugu Rahia Nasri wakati akipokea mrejesho wa warakibishi katika ukumbi wa halmashauri ulioko Bukulu.
Tumesema hakuna aliyeachwa kwamba mtu aliamua tu kumwacha. Aliachwa kupitia mikutano, aliachwa kupitia kujitokeza, aliachwa kupitia kukataa yeye mwenyewe, aliachwa kupitia nini ule vigezo vilivyowekwa kwenye mfumo kumtema. Sio kwamba kuna mtu anaandikisha na anachagua wenye nguvu, sio anafanya nini, sio nini. Kwa hapa tusilitie dosari hili jambo jema ambalo serikali imeliona kwa ajili ya watu ambao wakaya duni zaidi. Kwamba ni kuna vitu ambavyo vimetokea na miongoni mwa hivyo vitu ni sisi wenyewe tumechangia. Sasa kama mtu anakuja kuandikisha anasema mimi sitaki hela za Freemason, zinatoka wapi nipewe tu bila sababu? Umeona wenzio wanapata, huna jina lako pale, unaenda unataka upewe. Sasa utapewaje kama jina lako halipo? Sisi tunaelewana? Kama jina lako halipo na ulishakataa mwanzo, leo atakuleteaje hela mtu ambaye hakukubajetia akakuletea?
Warakibishi wamefurahi kwa ujio wa TGNP kufika Kondoa huku wakishukuru kupata elimu na wamejipanga kutoa elimu kwa jamii kupitia mikakati waliojiwekea.
Sisi kama waragibishi kuna njia nyingi za kukabiliana na matatizo. Tunajua changamoto zipo, lakini tunazo njia nyingi za kutumia kurekebisha yale matatizo, na tunaweza tukayaweka sawa na tukafanya uragibishi na tukaeleweka. Wametumwa na TGNP kutuletea mafunzo ili na sisi hayo mafunzo tuyasambaze kwa jamii nzima. Lengo kubwa ni kuelimisha jamii itoke kwenye mfumo dume na kuingia kwenye mfumo wa kawaida ambao mgawanyo wa kazi au majukumu ya kijamii yapo. Ule unyanyasaji wa kijinsia usiwepo, pia watoto wasome shule mpaka watakapofikia kikomo na mambo mengine kama hayo. Na sisi kama waragibishi pia tunaweza tukaifanya serikali ikatoa mchango wake kwa wanajamii.
Jina naitwa Isaka Zuberi Abdalla, natokea katika kijiji cha Mwisanga. Baada ya kupata elimu kutoka kwa walimu wetu, nadhani tunarudi nyumbani sasa hivi kama walimu tuliohitimu mafunzo leo siku ya Jumamosi, tunakwenda kufunza jamii iliyoathirika na mambo mbalimbali kule nyumbani. Nadhani baada ya kupata elimu hii tutashirikiana na wenzetu ambao tuko nao hapa ndani. Kama tatizo litashinda mojawapo, atatafuta na mwingine ili kusaidiana kutatua tatizo lile. Shukuru sana wajumbe wenzangu, pia nawatakia kila la heri walimu zangu, warudi salama, wafike kwa amani huko walipotokea.
Na huo ndio mwisho wa habari kutoka One Step Media. Jina langu naitwa Niza Mafita.